Kapanda kashuka, kapanda kashuka, kapanda kashuka. Kapanda kashuka, kapanda.
KingTiger98 amekuja kivingine na ili dubwana linalokwenda kwa jina la Kapanda. Kapanda kashuka, kapanda kashuka. Bana, moja kati ya vitu ambavyo vimenikosha zaidi kwenye wimbo ni chorus ya ngoma. Chorus imebeba wimbo wote, naweza nikasema hivyo. Kuna wimbo unabebwa na chorus tu, mtu akisikiliza chorus basi anaenjoy isivyokuwa kawaida. Bonge moja la dubwana likipigwa mahali, hata kama wewe ni hater unaweza kujikuta unatikisa hata sikio. Huyu mwamba mwanzoni kabisa alianza kusimamia wasanii wakafanya vizuri. Sidhani kama kuna haja ya kuwataja, lakini alishawahi kuwasimamia wasanii kadha wa kadha. Record label yake ilikuwa inaitwa hivi hivi KingTiger98. Pia ni comedian maarufu kutokea huko nchini Marekani, kwa wale macomedian ambao wana asili ya Kiafrika. So this time around ameamua kuingia kwenye muziki, ameachia ile dubwana linalokwenda kwa jina la Kapanda. Bonge moja la dubwana, ni kama ameimba maisha fulani hivi ya uhalisia ya Wamarekani wengi wenye asili ya Kiafrika ambao wanafanya kazi au wanajishughulisha na shughuli mbalimbali huko nchini Marekani au wenye makazi yao huko nchini Marekani. Jaribu kusikiliza wimbo kwa urefu zaidi as normal as usual. Nimekuwekea link hapo chini kwenye sehemu ya description, kitu ambacho inabidi ukifanye ili kusikiliza wimbo huo mwanzo mpaka mwisho. Fungua hiyo sehemu ya description hapo chini, bonyeza hiyo link, itakupeleka moja kwa moja kusikiliza wimbo huo kutoka kwake KingTiger98 unaokwenda kwa jina la Kapanda. Bonge moja la dubwana, niamini mimi utaenjoy. Ebane, hebu nenda kasikilize wimbo huo mwanzo mpaka mwisho unakwenda kwa jina la Kapanda kutoka kwake KingTiger98, moja kati ya record label pia ambazo zinafanya vizuri kutokea huko nchini Marekani za watu ambao wana asili ya Kiafrika. Kasikilize alafu uje hapo niambie unauonaje mzigo. Mimi always waga na kufanya wewe na kuacha wewe uwe judge. So nenda alafu uje hapa uniambie mzigo unauonaje unaje. Majina yangu naitwa Middlesimba, bye bye till the next time.